Tumbo la sikia, tumbo la sikia, Singida lete lete, Singida lete lete. E bwana, hapa wanasema maji ya ugali, maji ya ugali.
Kweli tumesafiri salama na tumefika salama hapa nchini Rwanda, Kigali. Ni zaidi ya kilomita 1500 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kigali, Rwanda. Tumekuja Rwanda ili kuondoka na ushindi, kwa sababu hii michezo bwana ni mchezo mmoja tu, ukifungwa basi unaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo tumekuja hapa Rwanda, tunakuja kuchukua pointi zetu tatu, alafu tunarudi zetu Dar es Salaam, tunakwenda kumaliza shughuli. Tuna muunganiko ambao umetengenezwa unaitwa KASUMBARESA, kwa maana kwamba Clatous Chota Chama na Mwaku. Hao ni watu ambao wako mipakani, yani kutoka Zambia kwenda Kongo.
Tumekuja kusambaza vibe la chui. Tambua klabu ya Singida Black Stars sisi ni chui. Tumetoka kwenye mashindano ya Kagame, tumewaparua watu. Tumekuja hapa Rayo, hapa kupambana na Rayo. Lengo letu ni moja tu. Tunakwambia hivi, maji ya ugali hayaonjwi. Kwa hiyo ndugu zetu wa Rayo kesho wajiandae kwa kipigo cha magoli 3. Unamjua mwamba wa Lusaka, kesho ataendeleza dozi. Tuna washambuliaji hatari hatari.
Mchezo utakuwa ni mzuri na utakuwa wa hali ya juu kutokana na kikosi jinsi kilivyo cha Singida Black Star pamoja na Rayon Sports. Naamini timu yangu pendwa Singida Black Star watafanya vizuri, maana tupo hapa kwa ajili ya kuwapa sapoti yao, kuwaonyesha vibe la chui. Chui mnyama mkali, anararua sehemu yoyote, hatuchagui mtu yoyote, akija mbele yetu sisi tunamrarua.
E bwana, leo tuko Rwanda hapa. Sisi hapa hatujaja kushangaa majengo, hatujaja kushangaa watu. Tumekuja kutangaza soka. Kwa sisi kama wana Singida wa Tanzania popote mlipo, tumekuja kujumuika na Tanzania yetu. Nasema hivi, Wanyarwanda walioko hapa wa Tanzania, kesho naomba tujumuike pamoja, tuje tusupport Singida Black Stars, inawakilisha Tanzania. Tumekuja kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumwambia tuko pamoja na sisi tunategemea ushindi upo. Wakina nani hao? Wakina nani tena?